Mungu anataka toba. Mungu yuataka toba. Mungu anakuambia usiku wa leo ni jambo la kutisha kuanguka mikono mwake. Waibrania 10, Waibrania 10 mstari wake ni wa 31. Ni jambo la kutisha, ni jambo la kutisha kuanguka mikononi mwa Mungu aliye hai. Ni jambo la kutisha kuanguka mikononi mwa Mungu aliye hai. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko na ziwa la moto. Ufunuo 21:8. Ufunuo 21:8. Lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, pamoja na waongo wote, pamoja na waongo wote, mahali pao ni katika lile ziwa, ni katika lile ziwa liwakalo moto, liwakalo moto na kiberiti, moto na kiberiti, ni katika lile ziwa, ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili, hii ndiyo mauti ya pili. Ni jambo la kutisha, ni jambo la kutisha kuanguka mikononi mwa Mungu aliye hai. Ako na ziwa la moto, msherati atachomwa milele. Ni jambo la kutisha kuanguka mikononi mwa Mungu kama mwenye dhambi, ni jambo la kutisha. Mungu anakuambia tobo, ikimbie hasira yake, ikimbie hasira yake kwa toba na imani. Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee, ili kila amwaminie, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tubu dhambi zako, zikiri mbele za Bwana, wachane nazo, mwamini Yesu Kristo. Yesu alimwaga damu, Yesu alimwaga damu ili dhambi zako zioshwe. Mathayo 26:28, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Ondoka kwa dhambi. Ni jambo la kutisha kuanguka mikononi mwa Mungu mtakatifu mwenye hasira kali. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Ni jambo la kutisha. Hakuna mwanadamu anaweza stahimili hasira ya Mungu. Mwamini Yesu Kristo. Hiyo ndiyo njia ya kuikimbia hasira ya Mungu. Mungu anakuambia geuka kwa msamaha. Mungu anakuambia geuka kwa msamaha. Hakuna malaya anaingia paradiso, wala hakuna customer wa malaya anaingia paradiso.
Hakuna mtu analala na bibi ya wenyewe, bwana wenyewe anaingia paradiso. Toba ni hapa, toba ni hapa. Kaburini hakuna toba. Ni jambo la kutisha kuanguka mikononi mwa Mungu mtakatifu mwenye hasira kali. Mungu anataka toba. Mungu hataki unafiki. Mungu anataka toba na maisha masafi ndani ya Kristo Yesu. Toba na imani, toba na imani na maisha masafi. Mungu anataka toba. Mungu haipendi dhambi, ndio maana anaruhusu neno lake likufikie, kwa sababu anaosha mikono. Kuna siku atakuhukumu, hautakuwa na sababu, hautasema sikusikia, hautakuwa na sababu. Maonyo umesikia, Mungu anataka toba. Geuka kwa njia mbaya. Ni jambo la kutisha kuanguka mikononi mwa Mungu mwenye hasira kali. Geuka kwa njia mbaya. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Geuka kwa njia mbaya. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Mungu haipendi dhambi. Usidanganyike, usiishi maisha machafu, ufikirie utakufa uende mbinguni uishi maisha masafi. Haiwezekani. Mungu anakuambia yaseme maovu yako, wachana nayo, amini damu ya Yesu Kristo. Yesu alitangaza, hii ndio damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Hakuna shortcut. Injili unasikia hapa si bure. Injili unayosikia si bure. Usipoifanyia kazi, Mungu atakuhukumu nayo. Usipobadilika, Mungu atakuhukumu nayo. Jichunguze, jichunguze, ni maisha gani unaishi ya kumpendeza Mungu ama kupendeza nafsi yako? Kile ambacho Mungu anakifanya hapa feri, ni Mungu anakuonya, maanake anajua kuna siku mimi na wewe tutasimama mbele yake na hatutakuwa na sababu. Hautasema sikuonywa. Mimi pia sitasema hivyo. Mungu atatumia maonyo haya haya, maonyo haya haya kukuhukumu. Geuka kwa njia mbaya. Mungu hakumuumba mwanadamu akiwa msherati. Usherati Ibilisi amekufundisha. Usherati Ibilisi amekufundisha, na Mungu anakuambia ondoka huko, na akikwambia ondoka huko, anakupatia nguvu ya kuondoka huko na uwezo na nguvu. Mungu anakuambia chagua. Haleluya!